Kesho dhidi ya Geita Gold. Mbogo wajeruhiwa wote. Ihefu, Geita katoka kupoteza kule kwake, nyewe mmetoka kupoteza kwa Ihefu. Wanachama wa Young Africans hususan jijini Mwanza ambapo Yanga inaaminika ni ngome yake salama pia. Mnakwenda kuingiaje kwenye mchezo?
Kutoka mchezo mgumu sana. Leo nimemsikia kocha Hemedi Morocco akisema kwamba anakwenda kufuta uteja. Maana yake kwa sisi ambao tunajua mpira kwenye details, unajua kuna kujua mpira kwenye kuutazama na kushabikia na kuna kujua mpira kwenye details. Top coaches duniani huwa wanaanza kufanya tathmini ya mpinzani kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, namna mashabiki wake wanavyokuwa, namna wachezaji wanavyopost, lakini pia wanakwenda kwenye press conference kusikiliza opinion za makocha na wachezaji. Ukimsikiliza vizuri Hemed Morocco, ina reflect kile ambacho kinaweza kwenda kutokea siku ya kesho. Kama mtu anataka kulipa uteja, maana yake huyu mtu anakuja 100% kujituma kwenye mchezo huu. Mtu ambaye hataki unyonge ni mtu hatari. Unajua, mtu ambaye hataki unyonge ni mtu hatari kwa sababu anakuja with full energy kuhakikisha anafuta huo uteja.
Ni sacrifice.
Kwa hiyo ile kauli yake imetupa sisi pia tahadhari kama Young Africans kuona tunakwenda kwenye mchezo ambao wenzetu wanataka kufuta uteja. Kwa lazima na sisi pia tupandishe vizuri socks zetu, tuwe fit 100% kuhakikisha tunapambana ya hela yote.
Vipi kuhusiana na wachezaji, namna ambavyo umetazama mazoezi ya mwisho, morali yao pia, mchezo wa mwisho walipoteza, lakini tumezungumza na Mshery kwenye press akasema focus sasa hivi ni kwenye mchezo dhidi ya Geita.
Ya EF yale yameshamalizika. Yale yameshamalizika. Hii ni football kwa sababu tuko kwenye raundi ya 4 kama sikosei. Maana yake kuna michezo 26 mbele. Ile imeshamalizika. Pengine tusingepoteza na EF, ingetokea siku tungepoteza huko mbele. Football hakujawahi kutokea timu duniani toka imeanzishwa yenyewe inashinda tu. Ziko moment hiyo timu inaanguka na inaanguka katika matarajio ambayo wewe huwezi kuyadhania. Kwa hiyo ile EF imemalizika, japokuwa EF, waambie wanachama na mashabiki wa Yanga Africa, EF sasa hivi ni timu ambayo tutaifuatilia kwa karibu sana.
Kwa nini?
Tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu sana. Sisi kama Yanga tunataka tujifunze kwa EF. Tujue EF wanatufungaje back to back. Kwa hiyo tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu sana. Mechi zao tutakuwa tunafuatilia, tunaangalia, tujue ubora wao uko wapi.
Anasema bado hamjasema mpaka mseme.
Umesikia? Ni kweli, ni kweli. Tusiwe waongo.
Na wanasema ulipotea kwenye jaruba.
Sikwenda Mbeya kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingine za kiofisi ambazo president alinikabidhi nizishughulikie, lakini nimeona yule msemaji wa EF akizungumza maneno mazito kweli kweli, akiifanya Yanga kama timu fulani hivi ya daraja la 4, akizungumza maneno mazito makali kweli kweli.
Hapo kwenye hamjasema.
Maneno yale mimi nilikuwa natumiwa na wanachama, angalia kijana anatuumiza, nikamwambia haina shida. Haya maumivu ambayo tumeyapata, haya maumivu tuliyopata kwa EF haya yageuke kuwa motivation, twende tukaisupport team. Alafu huyu EF huyu, nyie wana Yanga nyie, nimewambia wana Yanga, huyu EF hata tufunga back to back. Kama funga back to back, tuanze kumwangalia EF ana quality gani anatusumbua. Kesho anacheza na KMC nimesikia pia. Tutaka tutumie tuangalie bana KMC pia ilikuwaje. Nataka tuone mpaka mwisho. Tunaona yeye mpaka mwisho EF.
Kwa nini Yesu?
Sikasema ni mbabe wetu. Basi kusema mbabe wetu bwana. Sio mjitapa hivyo. Kwa sisi tumekubali tutamfuatilia EF tu, tujifunze kwa mbabe wetu. Mpaka mwisho. Toe lake la mwisho yuko wapi? Tunaona mbabe wetu huyu hapa, haina shida.
Inawezekana mkono mnafuatilia kama nilivyowafuatilia Lipuli mpaka mkaenda kuwashusha.
Hapana, hapana. Sisi tumesema hivi, tunataka tujifunze. Sababu maneno anaongea maneno mazito. Mtu ambaye anamfunga Yanga back to back na anasema hata Yanga akija mara 10 anapigwa. Sisi kama taasisi kubwa ya mpira wa miguu hapa Afrika Mashariki na Kati, lazima tujiulize huyu mwenzetu anajiamini nini kutaka kuitamkia Yanga anaifunga mara 10 mfululizo? Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kujiuliza hapo ndio nawaambia wanachama wa Yanga popote pale ambapo mpo, Kigoma, Sumbawanga, Zanzibar, Mafia, ifuatilieni EF.
Waichunguze vizuri.
Waifuatilie mechi zao, tujifunze kwa EF wana kitu gani?
Bana Ali ulipata.